Wanaoguswa ndani ya Kigoma, nje ya Kigoma, na sisi wenyewe kina mama kujitolea kile kidogo ambacho Allah anatuwezesha kwa kutimiza dhamira ya kuweza kuwasaidia watoto ambao wameachwa na wazazi katika mazingira magumu. Tunajiendesha kwa hatua ya 500, 1000, 2000. Tunaamini tunachokitoa tunamwekeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni amana ambayo tumemwahidi Mungu, tunalea watoto yatima. Kituo hichi mdhamini wetu ni La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mdhamini wetu ni yoyote yule ambaye kama nyie na wengineo wanaoguswa wanatufikia kwa kile walichojaliwa, aidha chakula, malazi, dawa, madaftari, uniform, mavazi ya kawaida, viatu, pindi ambapo pinapohitajika huduma za watoto zinapatikana kwa kile ambacho tunachokipokea kutoka kwa watu au kutoka kwa wafadhili, aidha kwa sisi wenyewe kujiongeza, kujichangisha.
Yatima. Na penda sana kila nikienda sehemu nikutane na yatima, kwa sababu hawa ni watoto ambao wanakosa faraja ya wazazi wao. Mzazi hata kama hana kitu, lakini yeye akikumbatia tu tayari wewe unajiona ni mtu ambaye una kila kitu. Kwa ile furaha walioikosa, nyie mnawapa, mnawakumbatia, mnawalisha, mnawavisha, mnawalea. Hakika Mungu awabariki sana. Jambo hili linampendeza Mungu. Lakini pia mnatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana juu ya kuwalinda watoto. Amesisitiza sana juu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na wahanga wakubwa wa ukatili wa kijinsia ni watoto. Watoto hawana uwezo wa kujitegemea, hawana uwezo wa kujilinda, hawana uwezo wa kujipigania. Lakini nyie mmewafunika hawa watoto kama kuku anavyofunika vifaranga vyake. Hilo jambo linampendeza Mungu, linapendeza wanadamu, linapendeza kwa kila mtu. Mungu awabariki sana sana sana. Na hicho ndio kimenifanya mimi nije kuwatia moyo akina mama ambao mnalea watoto wenye uhitaji.